Washikaji wana wasiwasi kabisa.
Wewe unahisi vipi?
Wewe nahisi
Usimtakizie mtu lakini ndugu yangu.
Kweli, lakini kila mtu lazima atahisi, si unajua tena.
Mwangalie pale anakuja kichumi na macheni. Naweza kukubaliana naye.
Unakuja na msibani kifua wazi rafiki.
Babu wetu tuangalie tu. Waache.
Masela.
Oi.
Kumbe ile siku tulipombaka yule dada kumbe tuliua.
Kwani ulitakaje?
Mimi naona bora tungeenda mjini tukifanye mishemishe zingine kule.
Hapana, kiroho safi. Mimi nahisi hilo sio wazo zuri. Ni bora tusiondoke. Maana tukiondoka watu kijijini watajua kwamba sisi ndio tumefanya tukio.
Ni kweli. Kwa sababu inapaswa kuwa ni siri tu. Hataki kuja mtu mwingine yoyote ila ni sisi.
Hapo sasa umesema.
Oya, oya. Hapa kinachotakiwa hamna kumbwenya, hamna kuogopa. Kumbukeni, sisi sio Paulo na Sila. Eti tutaenda kuwekwa gerezani tumuombe Mungu milango ya gereza ifunguke. Tutachezea kareni moja. Kikubwa tuweni makini.
Hilo ni kweli. Au vipi?
Hilo ni
fresh.
Jomba, itanibidi mimi ndani ya wiki hii niende zangu mjini.
Ah, mjomba, si usubiri japo hii wiki ikate ili twende kwa kina Mariam kawage.
Sawa, lakini kadri siku ninavyokaa hapa
nazidi kuumia na kufikiria sana Mariam.
Hapana, hiyo ni mitihani tu. Kwa hiyo unahitaji kuwa na subira, utampata mwanamke mwingine tu.
Sawa, nimekuelewa mjomba, lakini tambua Mariam alikuwa nampenda sana, na kadri tunavyokaa hapa nikimwona rafiki yangu Oran na yule shoga yake nazidi kuumia sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye tulishapanga vitu vingi sana kuhusu maisha, afu leo amekuja tu ameondoka ghafla kama hivi, nazidi kuumia sana mjomba wangu.
Basi poa, acha ndo kumesha kucha tena, acha nitoe basikeli ongeza mkondeni.
Pumzi zipo?
Ah, za kutosha, zipo za kutosha.
Haya.
Mwangu ila siku hiyo game unaikosea.
Ile mke wangu wewe mwenyewe inakushinda kwa sababu stage niliyoiacha ndo ile ile.
Mimi naijua hiyo.
Hujui ungekuwa ushaendelea hii.
Haya twende.
Shaikosa. Nisaidie basi. Unajua tu kugusa gusa basi.
Shakosa.
Hii hapa hii tayari bwana.
Sasa mume wangu. Inakuwaje kuhusu kifo cha mtoto wetu? Mbona mpaka leo hatupati majibu na hatujui nani anahusika na hili tukio?
Mke wangu. Unajua kuhusu tukio Ni sote mimi na wewe hatuwezi kujua ni nani ambaye aweza kufanya hicho kitu. Sawa. Na ikiwa mimi na wewe hatutambui ni nani muhusika, hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Tusipomjua sisi, Mungu mwenyewe ndio mwenye kumjua.
Ni kweli, ile inauma sana mume wangu.
Naelewa. Alafu pia ni labda tu nikutoe wasiwasi pamoja na hofu. Jaribu hata tuweze kukaa kufikiria mengine, haijalishi kwamba imetokea imetuuma, lakini isiwe chachu ya sisi kwetu kutoweza kufikiria mambo mengine.
Ni sawa kabisa, kwa sababu tukiwa tunajadili haya kila siku
Ni kweli
tutakosa furaha.
Upotevu wake ni ujio kwa mwingine, unaonaje?
Ni kweli. Hebu nikusaidie.
Unajua hivi Ramadhan alikuletea mzigo wangu kwani?
Hamna, hajaleta.
Itakuwa mambo mengi mtu wenyewe, si unajua?
Itakuwa kasahau, lakini atauleta hata baadaye, labda au kesho.
Mpenzi wangu Ahmed, naomba ukalipize kisasi kwa watu walionibaka.
Nifanyaje Mariam, na walikubaka siwajui?
Nenda katika eneo ambalo walonibakia, utaikuta cheni. Hiyo cheni nayo itakuwa na nguvu, hivyo utawajua walionibaka na nani.
Sawa Mariam, nitawajuaje hao watu ambao wamekubaka na wakati kwenye tukio mimi sikuwepo?
Pindipo ukivaa tu utaona wote ambao walionifanyia kitendo hicho, lakini usiivue hadi unahakikisha unamaliza kulipiza kisasi.
Sawa Mariam, na ikitokea nimeivua, je, itakuwaje?
Itakuwa kazi ngumu sana.
Hivi maneno ambayo ananiambia Mariam kuhusu cheni ni ya kweli au tu ni ndoto na mawazo ambayo nafikiria kila wakati? Lakini inawezekana ikawa kweli. Yanipaswa kesho asubuhi nikiamka nimwelekeze mjomba kuhusu hii ndoto. Ah, anko leo midamshi?
Ah, si unajua tena mjomba wako Ndinganyo. Sasa kidogo nataka nikamisha kidogo hapo, kuna mshikaji nataka nikazungumze naye mara moja.
Hebu njoo kidogo tu, kuna mazungumzo nataka tuongee.
Ah, ilikuwa ni basi poa.
Mjomba, nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mjomba?
Jana nimelala usingizini, kanijia Mariam na kunieleza kuwa nikachukue cheni kwenye eneo la tukio. Nikishaivaa tu ile cheni nitajua husika ambao wamefanya tukio.
Sawa mjomba. Tatizo na mawazo sana Mariam, ndio maana kutokezea usingizini. Punguza mawazo mjomba.
Sawa mjomba, lakini itanibidi niende kwanza nikaangalie, na kama sitokuja kuikuta hiyo cheni itakuwa ni kweli ni ndoto.
Sawa mjomba, lakini hicho kitu hakiwezekani.
Kuwajua hao watu waliofanyia hilo tukio kupitia hiyo cheni. Ila nenda kajionee.
Sawa mjomba, basi mimi nakuruhusu uende na safari zako, na mimi ili niende nikajihakikishie kama ndoto au la.
Yeah, so unajua tena ndo kumekuja tena hivi. Madikodiko, so unajua mjomba Ndinganyo tena unajua tena mie. Basi ndio kama hivyo. Fresh baadaye. Kuna nini? Amefanyaje ama akafanyaje? Wapi?
Ahmed! Ahmed!
Kazi nzuri sana mpenzi wangu.
Hivyo unaweza kulipiza kisasi sasa.
Sawa, lakini bado wahusika sijawajua. Na hapa nimefikaje?
Kuhusu kufika hapa, mjomba wako pamoja na wanakijiji ndio alokuleta hapa.
Na mjomba yuko wapi?
Mjomba ameenda kutafutia dawa, hivyo punde tu anarudi.
Sawa.
Ngoja nifanye kitu mjomba asije akaniona.
Mjomba,